Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibuni Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Mimi naitwa Veneranda Malima, ni afisa mawasiliano mkuu, na tupo hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa elimu ya utoaji mikopo na vile vile urejeshaji wa mikopo. Kwa hiyo kubwa kabisa, sasa hivi tuko katika kipindi ambacho wanafunzi wanaomba mkopo. Leo tunaweza tukasema tumefikia nusu ya kwanza ya muda ambao tumewapatia wanafunzi. Tulifungua dirisha la uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2021 2022 tarehe 9 mwezi Julai, na tunatarajia kufunga tarehe 31 Agosti. Kwa katika hiki kipindi tunaendelea kupokea maombi ya mikopo ya wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu mwaka wa masomo ambao utaanza mwezi Novemba. Na tunachosisitiza kwanza, kwa sababu tulianza kwa kutoa mwongozo, kwa tunaendelea kuwasisitiza wanafunzi wanaoomba mikopo waendelee kusoma ule mwongozo, waelewe vizuri. Mle tumeweka vigezo, tumeweka sifa, tumeweka masharti, lakini vile vile kupitia kwenye ule mwongozo pia wanaweza kujua taratibu za uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2021 2022. Na kwa vile taratibu zile zinamwelekeza mwanafunzi hatua kwa hatua, sisi tunachokisisitiza bodi ya mikopo ni kwamba hawa wanafunzi waombaji wahakikishe wanauelewa vizuri ule mwongozo, na wanapoingia kwenye mfumo wa uombaji mikopo wahakikishe hatua kwa hatua, asitoke hatua moja kwenda nyingine kabla hajajaza taarifa ambazo zinatakiwa, kabla hajaweka nyaraka ambayo inatakiwa kuambatisha pale, hakikishe pia anaweka vizuri. Na mwisho kabisa kuna akisha print ile fomu yake, kuna sehemu ambazo atatakiwa kwenda kusign kwa mtendaji wake wa mtaa ama kijiji anakoishi, pia kwa hakimu ama wakili, ili kuthibitisha taarifa ambazo amezitoa ni sahihi. Lakini vile vile akumbuke kusign yeye mwenyewe, akumbuke pia mdhamini wake ahakikishe kwamba amesign na kuweka kitambulisho chake. Vitambulisho tumewapa wigo mpana, vitambulisho ambavyo vinatolewa na serikali, ama ni kitambulisho cha taifa ama kadi ya mpiga kura. Kama ni Mzanzibari, tumemruhusu pia kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, anaweza kuweka pasi ya kusafiria au leseni ya udereva. Kwa hiyo kimoja kati ya hivyo, yule ambaye anamdhamini mwanafunzi huyu ambaye anaomba mkopo basi atatakiwa kuambatisha. Na kubwa zaidi tunawasisitiza, kwa vile pia ni muda wa kuomba vyuo, wahakikishe wanaomba vyuo, kwa sababu hiyo ndio tiketi yao. Mwisho kabisa, ili tuweze kuoanisha taarifa za bodi na taarifa za chuo ambacho anakuwa amedahiliwa, mwanafunzi ni lazima awe amepata chuo, kwa sababu hii mikopo tunawapatia ili waweze kwenda kutumia kujikimu na kulipia ada ya vyuo wanakoenda. Kwa hiyo ni muhimu wakaomba vyuo wakapata vyuo ambavyo vinatambulika na serikali ndani ya muda, ili kinapofika kile kipindi cha kuwapangia mikopo basi wawe tayari wana vitu vyote ambavyo vinahitajika. Sasa ningependa pia mtaalamu wetu wa masuala ya uchambuzi na upangaji mikopo yeye azungumzie kuhusu mchakato wetu baada ya kuwa tumepokea maombi ya mwanafunzi, nini kinafuata katika hatua ile ya kuweza sasa kuyapitia maombi ya mwanafunzi na kuhakiki taarifa ambazo ameziwasilisha pamoja na nyaraka husika.
Kwa majina naitwa Mchunga Simba, ni afisa mikopo mwandamizi, idara ya uchambuzi na ulipaji wa mikopo hii. Mara baada ya kuwa tumepokea maombi ya huyu mwanafunzi, maombi yale yanahakikiwa. Sawa? Maombi haya yanafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo vile vile na sisi tunahakiki maombi ya waombaji kwa njia ya mtandao. Lakini pia tunahakiki maombi yale ambayo yamepokelewa kutoka kwa wenzetu shirika la Posta. Ni nini kinachofanyika kwenye kuhakiki maombi haya? Kinachofanyika kwenye kuhakiki ni kupitia nyaraka zote za mwanafunzi ambazo ameziweka kwenye maombi yake. Kama tunavyoona kwamba wakati wa uombaji mwanafunzi anajaza taarifa mbalimbali kuanzia za kwake mwenyewe, za mdhamini wake, za shule alizosoma, Kwa hiyo hayo yote ambayo anaeleza kwenye maombi ndiyo ambayo tunayahakiki. Baada ya kumaliza uhakiki, tunakuwa na orodha ya wanafunzi ambao maombi yao yamekamilika, tunasema complete application, na pia tunakuwa na orodha ya wanafunzi ambao maombi yao hayajakamilika. Yaani nyaraka alizoziweka inawezekana kuna ambazo hazijakamilika. Hivyo bodi cha kwanza wanachokifanya, wanatangaza orodha ya wanafunzi ambao maombi yao hayajakamilika. Lakini matangazo hayo tunayatoa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia vyombo vya habari kama nyinyi hivi ambavyo mlivyo, na pia yanatangazwa kupitia kwenye akaunti za wanafunzi wenyewe mmoja mmoja, tunaziita SIPA. Mwanafunzi kupitia akaunti yake anaweza kuona taarifa ya maombi yake, na hizi taarifa ambazo zinapelekwa kwenye akaunti zao ni za wote ambao maombi yao hayajakamilika na wale ambao pia maombi yao yamekamilika. Na kawaida kwa kipindi cha nyuma tunatoa muda wa wiki 1 hadi 2 kwa ajili ya kufanya marekebisho kwa wanafunzi wote ambao fomu zao zilionekana zina mapungufu. Baada ya zoezi hilo, tutapokea udaili kutoka kwa wenzetu wa Tume ya Vyuo Vikuu TCU. TCU watatuletea udaili wa wanafunzi waliopata vyuo, na udaili huu unakuja kwa raundi tofauti, kama tunavyoona kwamba TCU unatangaza kwa raundi tofauti tofauti, na sisi vile vile tunapokea kwa raundi tofauti tofauti, ambapo kwa sasa tuna mifumo inayoonana kati ya TCU na bodi. Kwa hiyo udaili huo tunaupokea kupitia mifumo inayoonana. Baada ya kupokea udaili huo, tuna uchakata huo udaili na sisi, kisha tunakwenda kumachisha na zile application za wanafunzi. Maombi ya wanafunzi na udaili tunavimachisha kwa pamoja ili kuweza kuanza taratibu za kuwapangia mikopo. Baada ya kumachisha, maana yake kwamba wanafunzi walio na udaili tunawaingiza kwenye kichakata uwezo. Sawa? Tunawaingiza kwenye kichakata uwezo ambacho kinatutolea sasa kwamba huyu mwanafunzi tuliyemuingiza kwenye udaili na maombi yake uwezo wake ni huu, ndio hapo tunapoweza kuanza sasa kupanga mikopo. Asante.
Asante sana. Pamoja na haya ambayo ameyazungumzia mtaalam Simba Mchunga, mwaka huu ambao tumeuanza tayari wa fedha 2021 2022, budget kwa ajili ya wanafunzi ambao watapangiwa mikopo ambao watakuwa wanaingia mwaka wa kwanza na wale ambao wanaendelea imeongezeka. Na kama mmefuatilia wakati bajeti inasomwa, bajeti mwanzoni ilitajwa ya shilingi bilioni 500, ambayo pia ilikuwa ni ongezeko kubwa tu ukilinganisha na bajeti iliyokuwa imepita mwaka 2020 2021. Lakini baadaye Rais ameidhinisha ongezeko la shilingi bilioni 70. Kwa hiyo imefanya jumla ya bajeti ya wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2021 2022 kufikia bilioni 570. Hii maana yake ni kwamba itatuwezesha kukopesha wanafunzi wengi zaidi, na pia kwa maneno mengine ni kwamba wanafunzi wengi zaidi watanufaika katika mwaka ambao tumeuanza. Kwa hiyo na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba ni muhimu wanafunzi wahitaji watumie hii fursa, waombe vizuri, kwa sababu fursa na kiasi cha budget na fedha zilizopo ni cha kutosha. Na wao kama ambao pia wana wajibu kwa upande mwingine, sisi tunasema wajibu wetu ni kusimamia hii mikopo kuwafikia wale wanafunzi wahitaji, lakini wao pia wana wajibu huo wa kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri, wanajaza vizuri, na wanapofika vyuo watakapokuwa wamepangiwa mikopo, basi wahakikishe kwamba wa muda ambao wanatakiwa kusaini hizo fedha kwa ajili ya kujikimu ama fedha kwa ajili ya ada ama kwa mahitaji mengine ambayo yanaendana na kuwawezesha kusoma masomo yao, wahakikishe pia wanasaini. Sasa katika mkataba wetu pale mwanafunzi anapojaza pia kuna kipengele ambacho kinamkumbusha kwamba hizi ni fedha za mkopo, kwamba hizi fedha atakapohitimu masomo yake atatakiwa kurejesha, au kwa bahati mbaya akilazimika kukatishwa masomo kwa sababu za kinidhamu au kwa sababu za kitaaluma, pia atatakiwa kuzirejesha. Sasa hapa pia tumpe nafasi mtaalamu wetu wa masuala ya urejeshaji, Yeye sasa ataongelea kipindi hiki ambacho tuko hapa kwenye maonyesho, nini hasa kinafanyika na hamasa iliyopo kwa wale ambao wanarejesha mkopo. Karibu.
Asante. Tuli ni Principal Loan Officer, natokea katika kitengo cha urejeshaji wa mikopo. Kwa sisi tunashughulika sana sana na kukusanya mikopo kwa wale wanufaika wetu ambao wamemaliza masomo kwa sababu moja au nyingine, aidha kwamba wamemaliza masomo kwamba miaka ya masomo imekwisha au walisitisha kwa sababu yoyote kama ilivyokuwa imeelezwa hapo mwanzo. Kwa hiyo katika urejeshaji wa mikopo, moja, mtu ambaye yuko katika ajira rasmi au ajira yoyote, maana yake anaweza kufanya marejesho ya mikopo hiyo kupitia kwa mwajiri wake, kwamba ajue ana jukumu la kwamba akifika kwa mwajiri wake amtaarifu kwamba yeye ni mnufaika wa bodi ya mikopo, ili mwajiri wake afanye taratibu za kuleta majina hayo katika bodi ya mikopo ili aweze kuanza kufanya makato katika mshahara wake, aweze kuwasilisha bodi kulipia deni ambalo alikuwa amekopa, na makato hayo kisheria ni 15% ya mshahara wake. Lakini vile vile kwa mtu ambaye alikuwa katika ajira yake binafsi, amejiajiri mwenyewe au anafanya biashara au shughuli nyingine yoyote binafsi, pia ana jukumu la kurejesha mkopo wake kwa bodi ya mikopo, ambayo kiwango cha chini ni kuanzia shilingi 100,000 kwa kila mwezi au chochote ambacho yeye atakuwa amekimudu tofauti na hapo. Kwa hiyo ili aweze kurejesha kwa mtu ambaye katika ajira binafsi, anaweza akafika katika ofisi yote ya bodi akapata taarifa zake za deni, loan statement, ambayo itakuwa na control number ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kurejeshea mikopo kwa kipindi chote ambacho atakuwa analipia huo mkopo. Tofauti na hapo, pia sasa hivi tuna poto kwa ajili ya wanufaika. Anaweza kuingia kwenye poto akaweka taarifa zake pale, index number yake ya form 4 ile, akapata taarifa za deni lake, na pale pale pia akapata control number, akaendelea kurejesha mkopo wake. Kwa hiyo kwa utaratibu huu inakuwa ni rahisi hata kwa mtu ambaye yuko katika ajira binafsi kufanya marejesho ya mikopo ya bodi. Na hiyo control number atakayoipata pale atatumia taratibu zote za malipo. Anaweza akaenda benki, anaweza akaenda kwa Tigo Pesa, anaenda kwa wakala wa mabenki akafanya malipo na inakubalika bila tabu yoyote. Lililo kubwa sana katika msimu huu hapa, kuna mabadiliko ambayo yametokea karibuni ya sheria kwamba kuna tozo ambazo zilikuwa katika mikopo ya bodi safari hii zimefutwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo imefutwa tozo ambayo ilikuwa ya kutunza thamani ya pesa, tulikuwa tunaita value retention fee, na baadaye ikaja ikafutwa penalty, tozo ambayo kuna tozo wale ambao walikuwa wamechelewa kuanza kurejesha. Hizi ni tozo mbili ambazo zilikuwa zinasababisha deni lio linakuwa kadiri muda unavyokwenda. Kwa hiyo hii ni fursa na tunatarajia watu wengi sana wataitumia fursa hii, kwa sababu kwa kuondoa kwa tozo hizi madeni ya watu yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunategemea watu wengi watatumia fursa hii na wafanye urejeshaji wa madeni yao kwa kiwango kile ambacho walikuwa wamekopeshwa.
Tumeongea sisi, tunarudia kusisitiza tena kwa sababu ni msimu wa wanafunzi kuomba mkopo. Wale ambao sasa wanaomba mkopo au ambao bado wanajifikiria fikiria, tunao muda wa kutosha, mwezi mwingine mmoja kuanzia leo tarehe 31 Julai tutafunga 31 Agosti. Kwa hiyo watumie huu muda ambao umebaki kuhakikisha wanajaza vizuri hizo fomu zao, na wajue kwamba ikifika hiyo tarehe 31 tutafunga. Tutaruhusu kwa wale tu ambao watakuwa tayari wameanza mchakato na wanaendelea kujaza, ambao watakuwa wamebakiza vitu vichache. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu tumetoa muda wa kutosha, basi kila anayehusika, mwanafunzi muhitaji, atumie hii fursa na yeye kujitendea haki mwenyewe, kwamba atumie kuandaa nyaraka zake, kujaza vizuri, kusoma vizuri, kuwasilisha ndani ya muda huo kabla ya tarehe ya mwisho ambayo ni 31 mwezi Agosti. Asanteni sana. Sisitizo, ni vizuri tungetamani kwamba fomu zote ambazo zinajazwa wakati tunazipokea zote ziwe sahihi, kwamba tumekuambia uweke taarifa zako. Kwa mfano umezaliwa tarehe 17 Septemba 1990, tukute na cheti chako cha kuzaliwa ambacho kimehakiki kinaonyesha ile tarehe yako, taarifa zako binafsi za wazazi wako, taarifa zako za kitaaluma, vyote viwe sahihi kama ambavyo umetueleza. Manake kawaida tunasema sisi tunakupa fomu ambayo haijajazwa chochote, wewe ndio unatujulisha taarifa zako. Sasa ili tuthibitishe, unatuwekea pia uthibitisho kwamba nizaliwa tarehe fulani, uthibitisho wake huu. Mzazi wangu mmoja amefariki, kuna cheti cha kifo cha mzazi ambacho kimehakikiwa. Ukisema nilifadhiliwa, tutaona fomu ya mfadhili wako iko pale. Kwa hivyo vyote hivi. Sasa miaka ya nyuma kulikuwa ni kweli tulikuwa tunagundua kwamba kulikuwa kuna tatizo la ujazaji wa taarifa. Watu walikuwa kwanza tukianza na taarifa ambayo ni ya kwanza kabisa, Namba ya mtihani wa kidato cha 4, form 4 index number. Wengi walikuwa tu wanaandika kwa kubuni, na ukumbuke zamani tulikuwa tunajaza kwenye fomu za mkono. Kwa hiyo baada ya kuona hayo matatizo, tulikuwa tukienda mbele tunagundua kuna matatizo, tukaanzisha sasa utaratibu wa kuomba kwa mfumo ambao sasa umeunganishwa mfumo wa bodi ya mikopo na mfumo wa Baraza la Mitihani la Taifa. Kwa mwanafunzi akijaza namba yake ikiwa ni sahihi, ataona jina lake na namba ya shule yake. Kwa kama umekosea mara moja utarekebisha. Kwa hiyo tukawa tumetibu. Lakini sasa ikaja nyingine ambayo mtu anaweka taarifa ambazo ama hazikukamilika ama sio sahihi. Kwa ndio maana kama alivyozungumzia Simba mwanzoni, ili kuweza kurekebisha tunawapa nafasi, tunasema kwamba turekebishe. Lakini pia wakati ule tukaona tuendelee kwanza kuongeza elimu, lakini pia kuweka dawati la msaada. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeanzisha hivyo vitu vyote vimetusaidia. Na kutoa elimu, tunatoa elimu katika shule za sekondari, lakini vile vile kwa wanafunzi wale ambao wamemaliza kidato cha sita ambao wako katika kambi za Jeshi la Kujenga Taifa, huwa tunaenda mpaka huko. Kwa hivi karibuni pia tumemaliza hilo zoezi la kwenda kambi zote 19 ambako kuna wanafunzi zaidi ya 40,000. Tumewafikia wote kambi zote 19 ambazo ziko mikoa 12 ya Tanzania bara. Lakini kingine tuliamua kuanzisha dawati la msaada. Pale mwanafunzi kama amekwama, badala ya kuendelea kufanya makosa, anapiga simu, wahudumu wa lile dawati wanamuelekeza nini cha kufanya. Kama ni tatizo ambalo ni la kiufundi, basi pia tunapokea taarifa zake, tunawasilisha kwa wataalamu wetu wa TEHAMA kwa ajili ya kumpatia ufumbuzi. Kwa hiyo hiyo imetuwezesha miaka kadri inavyoenda, idadi ya wanafunzi ambao wanakosea ama wale ambao wanaweka nyaraka ambazo si sahihi inaendelea kupungua. Lakini kingine tumewajumuisha wadau wetu. Kwa mfano kama utaona jirani yetu hapa Rita, miaka ya nyuma watu walikuwa wanaweka kwa mfano cheti cha kuzaliwa, anaweka tu nyaraka ambayo hatuna uhakika kama ni sahihi ama si sahihi. Lakini tulivyohusisha taasisi ambayo ni mdau wetu mkuu Rita, sasa wanaweza wao wakatusaidia kuhakiki kabla huyu mwanafunzi hajaomba. Kwa vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo vinahakikiwa kwanza kabla havijatufikia. Kwa hiyo kwa bara ipo wakala huyu ambao ni Rita, lakini Zanzibar pia ipo wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, kifupi inajulikana kama ZCSRA. Kwa zote hizo zimetusaidia kuweza kupunguza kiwango kile cha makosa ambacho kilikuwepo miaka ya nyuma.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.